Mimi tunaambia Kalonzo aanze kufikiria, akae na huyu ndugu yake huyu, atafutiwe nafasi kubwa katika Kenya ili awe mtu ya maana katika hii nchi Kenya. Kusema ya kwamba huyu mbunge wa sehemu hii ni mbunge ambaye amekuwa akitufanyia kazi na hata nje ya hapa Ukambani, na sisi tumeleta hiyo mkono ndio wamama ya sehemu hii waweze kwenda mbele. Wamama oye! Twende mbele, turudi nyuma? Twende na uchochezi ama tukatae? Jameni, hao watu wanatuambia wamekasirika sana, wanasema mbona mnaenda Sombe kusaidia hao watu? Ati wao watu tulikuwa tu tunataka tukifika kule sisi tu tuwadanganye, tuwaambie Kasongo must go, tuwaambie oh, Ruto must go. Mimi naambia shetani afanye namna gani? Hao watu, kuna mmoja wao ambaye ameingia kwa hii kundi yenu juzi, alikuwa mkabila, sisi tukamfukuza. Hao mbunge wenu alifanya kazi mzuri, akamfukuza yeye. Sasa ule jamaa ameingia hii kikundi yenu, ameingia. Unajua sisi tulikuwa tunajua Kalonzo Musyoka hana makosa mingi sana, yeye anakaanga tu katikati. Sasa ameingia huyu mjamaa ya ukabila, ameingia hapo ndani, ameanza tabia ingine ya kusema expert. Mmesikia maneno ya expert nyinyi? Yeye alianza kwa kusema hivi, tulipokuja hapa Kitui kanisani, akaambia Wakamba, nyinyi hamkuwa mnastahili kupatiwa hata chairman, ati nyinyi hamuna shares. Na anasema hivyo mbunge wenu amechaguliwa kwa chama ya UDA. Sasa hiyo tabia ambaye na tulikuwa hapa Kitui na huyu mjumbe anajua. Mimi nauliza nyinyi, huyo ni mtu nyinyi mnaweza kusikia yeye kwa mkutano? Huyo ni mtu ambaye anaweza kuingia kikundi chochote? Wameanza kwa kusema expert. Hiyo expert ni kusema watakuja kumwambia Kalonzo, patia sisi shares. Mimi simtetei Kalonzo maana yako Wiper. Mimi tunaambia Kalonzo aanze kufikiria, akae na huyu ndugu yake huyu, atafutiwe nafasi kubwa katika Kenya ili awe mtu ya maana katika hii nchi Kenya. Sawa si sawa? Kwa sababu ukabila, kama nyinyi watu hapa Sombe, Kitui East, mungehubiriwa ukabila, mimi naamini amungechagua kiongozi, kiongozi mzuri, kiongozi ambaye anapenda wakina mama na vijana, kiongozi ambaye ameleta viongozi wengi, nikiwemo Aaron Cheruiyot yuko hapa. Huyu kijana wenu ambaye mmemsaa pia anaitwa Mutuse, ambaye aliweka rekodi katika Kenya kwamba ukabila hatawahi kushirikisha naye. Huyu Mutuse anatosha, atoshi? Mumeona Kawaya hapa, mumeona mtu kutoka Mombasa. Hawa viongozi ni wa kesho, na sisi tunasema kama inawezekana kulea viongozi bila ukabila, hiyo ndio maneno viongozi wao wamekuja, na tumekuja leo. Wamama watafaulu, watafaulu, hawatafaulu? Wamama hapa Sombe wataenda mbele, wafanane na wengine. Wale wanapinga hii empowerment ya kina mama, nyinyi wamama ya sehemu hii mnawaambia namna gani? Shetani afanye